Kitala! Kitala, kwani umepatwa na nini? Mbona unachukua maamuzi kama hayo? Ni nani kakukosea? Na kwa nini unataka kufanya hivi? Kitala, naomba uniambie. Na sidhani kama haya ni maamuzi sahihi kwa upande wako, kwa sababu hakuna jambo ambalo halina suluhisho. Kitala, umepatwa na nini? Naomba uniambie. Mbona upo kimya Kitala? Niambie, nijue wapi pa kuanzia, ili nijue njia ya kukusaidia. Na nakuahidi kabisa nitakusaidia. Niamini mimi.
Mlinzi, sijui hata nianzie wapi, ila nahitaji sana msaada wako. Kuna taarifa nimezipata za sitofahamu, ila sijui hata mume wangu limemkuta jambo gani. Naomba sana unisaidie mlinzi, unitafuta mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba unisaidie kuniambia hilo tukio limetokea wapi ili niweze kusaidia.
Kwa taarifa nilizozipata, tukio limetokea kule mabondeni.
Sawa. Mimi kama Tango, mlinzi mkuu wa kijiji hiki, mtoto wa Buba, nakuhakikishia hilo swala nitalitekeleza.
Asante sana Tango, naomba kamuwai.
Wewe masikio. Kwa nini unanizuia kupita? Alafu unajua kwangu mimi ni mtoto mdogo sana. Wewe unajivunia nini? Mbona umekosa nidhamu na adabu wewe? Nina mambo mengi ya kuyafanya. Nipishe nipite bwana. Bado umekuwa mkaidi. Nipishe nipite. Unanichelewesha hapo. Uelewi? Unaonekana hujafunzwa wewe. Nipishe nipite huko. Hivyo usichoelewa ni kitu gani?
Mzoa, hapa nilipo sifikiria hata kwenda tena nyumbani, na kama ulivyoniambia kwako askari wa kijiji hawapotei, kila mara wanafika. Najofia hata kwangu watakuja kuninasa. Wazo langu kwako, naomba twende ukajisalimishe kwa wazee wa kijiji. Najikuta tunatangatanga tu, utasema digidigi porini vile. Kaka, tumekwama.
Kadala, unajua kujisalimisha sio suluhisho hili tatizo. Lakini mimi niliongea na Mbonde. Kuna jambo ambalo tulilipanga na alinishauri pia. Na imani iko kitu kwa upande wetu mimi na wewe itakuwa ni njia sahihi sana Tukikifanya kila kitu kitakuwa sawa, lakini sio kwenda kujisalimisha.
Mzoa, ni ushauri upi huo?
Swala lako nimelifanyia kazi, lakini mumeo nimemkuta yuko dhaifu hali, na mpaka sasa tunapoongea nimempeleka kwenye ngome ya wazee wa kijiji, anapata matibabu madogo madogo.
Mlinzi, ninachokitaka mimi mume wangu ni kuwa salama. Nahisi kama kuna kitu kibaya kimemkuta, maana mpaka kufika muda huu hajarudi nyumbani. Nakuomba sana mlinzi, unisaidie. Hakuna mlinzi mwingine ambaye tunamtegemea hapa kijijini Tango. Nakuomba unisaidie mume wangu awe salama.
Usijali, wanasema ukitaka kitu toa kitu, na nakuhakikishia mumeo atafika kwako kwa salama salimini.
Mjumbe, huu mguu ulikuwa nakuja kwako, naomba uniombe tu msamaha, na naamini kabisa kwa nafasi yako ya kiuongozi hili jambo linaweza likaisha bila kupata aibu mimi. Kama unavyojua mjumbe, sio dhamira yangu, ila Mzoa nimejikuta tu anakuja tu kuniingiza katika matatizo. Naomba mjumbe unisamehe na kaniombe msamaha tafadhali, naomba, nipo chini ya miguu yako. Halafu pia mjumbe, tambua mimi na mwanamke, endapo mke wangu anakuja kugundua hizi taarifa, sura yangu naiweka wapi kweli? Tafadhali naomba unisamehe, na pia nakuomba nenda kaniombe msamaha.
Kadala, unaomba msamaha wa nini? Alafu sikuelewi. Eh? Hautarudia tena kitu gani? Hebu naomba niambie ukweli, kuna nini hapa?
Masubi, najua wewe ni mjumbe katika hiki kijiji, una sauti kubwa sana, na kama tutashindwa kulitatua hili jambo, yule atafanya kitu kibaya, atafanya kitu kibaya, ataniua mimi yule. Ila naomba, najua kwako haiwezi kushindikana, yule mimi ataniua. Nategemea mazuri sana kutoka kwako Masubi.
Kwa hiyo Tango, vipi, hauhofii kuhusu mkeo? Na achilia mbali mkeo, vipi kuhusu wazee wa kijiji wakija kutambua hili swala kwa wewe ndio umelala na mke wa Kadala, hali ya kuwa wewe ni mlinzi wa kijiji, hivi unadhani utapewa adhabu gani?
Hebu nikutoe shaka kuhusu hilo. Yaani mpaka nimekufuata wewe kukuelekeza, yule mke wa Kadala tayari kashanyooka. Na unajua mimi nyumbani na mke wangu namheshimu sana. Kwa hiyo siwezi kumpeleka nyumbani, naomba unikabidhi funguo nipeleke nyumbani kwako. Na kuhusu wazee wa kijiji hiki, hilo swala niachie mimi. Na kuhusu adhabu, mimi naamini hakuna wa kunipa adhabu, kwa mimi mlinzi mkuu wa kijiji hiki Tango mtoto wa Buba, naamini ninachokifanya. Kwa hiyo nikutoe shaka kuhusu hilo. Alafu Tumba, wewe mwenyewe unaelewa kwa hizi kazi tunazofanya hazina malipo. Kwa hiyo vitu vingine vidogo vidogo tutakuwa tujiongeze wenyewe.
Mimi nimekuelewa Tango, ila kuwa makini sana, sababu usipokuwa makini utakuta matatizo makubwa sana katika hichi kijiji Tango.
Mbonde, sidhani kama kuna haja ya kutumia nguvu kubwa kukuelezea kuhusu Mzee Ngatunga. Hivyo basi, niliomba hii safari iishie hapa. We binti, najua unamtafuta sana Mzee Ngatunga, ila nikwambie tu, utazunguka kijiji kizima, huwezi kumuona wala kupafahamu kwake. Ila endapo utaniambia dhumuni la kumtafuta, utaonana naye bila hata kumtafuta.
We mtoto wewe, kama huna cha kuzungumza ni bora ungeniacha niendelee kumtafuta ninayemtafuta. Hivi we ni nani ambaye unataka kujifanya unamjua sana Mzee Ngatunga? Nimekuomba msaada? Nilikuita nikakwambia unisaidie kunipeleka kwa Mzee Ngatunga? Au ndio unawashwa? Mbona kielele wewe? Mbona unapenda kujitiatia ni kwenye mambo yasiyokuhusu? Muone kwanza bichwa lile.
Samahani sana binti, maana nimekuona muda mrefu sana. Unaweza kuniambia unafanya nini hapa kijijini kwetu, maana unazurura bila utaratibu?
Kwani wewe ni nani? Unaniuliza jina langu kwani mjumbe wa kijiji? Alafu kilichokufanya uje uniguse nini? Eh? Huna kazi ya kufanya? Naongea na wewe, huna kazi ya kufanya? Mbona unataka kuniharibia siku?